Kulikuwa na kikao hiki cha mabalozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wa nchi za Afrika Mashariki ambao wako Tanzania. Kwa hiyo hii ni forum nzuri kwamba mara kwa mara wamekuwa wanakutana kuweza kuhabarishana masuala ya mtangamano, maamuzi ambayo yamefanya na vikao vya juu katika mtangamano huu, lakini mimi nimepewa fursa ya kuweza kuongea nao kwa pamoja. Kwa hiyo mimi masuala muhimu niliyosema kwamba huko nyuma hii walikuwa wanakutana mara kwa mara, lakini ikawa kidogo kama imelala. Sasa nimeshukuru kwamba katibu mkuu mpya alipoingia ameona kwamba ni muhimu kwamba kuweza kuhabarisha, lakini pia kuna masuala ambayo kupitia kwa mabalozi hawa kuweza kuwafikia wananchi, nini kinafanyika. Maana mnajua mimi ndio ilikuwa msisitizo wangu kwamba masuala yote mnafanya ni mazuri, wakuu wanajua yanayoendelea, lakini watu wa kawaida hawaelewi. Tumepiga hatua sana kuanzia Customs Union, Common Market, sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kuweza kufikia nani ya pamoja, wanaita Political Federation. Kwa hiyo mimi nasema, lakini wengine wananchi hawajui kuna miradi ya mabarabara, kuna miradi mingi ya nishati ambayo yote inaanzia hapa, lakini wengi hawajui, wanafikiri labda ni wafadhili wa nje, lakini wafadhili wenyewe mambo yenyewe yanafanyika hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa msisitizo huo kwamba muweze kuhabarisha wananchi waelewe, lakini pia kuendelea na mashauriano ya mara kwa mara. Maana saa nyingine kama hamzungumzi kunatokea sintofahamu.
Cha kwanza kushirikiana nao na kuona ni vipi, mbinu gani tutatumia kuimarisha jumuiya. Mnajua kweli jumuiya letu liko na malengo tofauti na ya muhimu sana, haswa kuona ni vipi tutaboresha mambo ya uchumi na mambo ya kibiashara. Na mnajua kwamba mabalozi wetu wako na uzoefu na experience kubwa na ya muhimu sana kuona ni mbinu gani tutazitumia. Kwa hivyo nataka tusome hii economic diplomacy itatumika vipi kutatua vikwazo zenye zipo, lakini kuimarisha jumuiya. Na vile waziri amesema kweli kabisa, akasema hili ni forum ya muhimu sana, tuwe tunaifanya mara mbili kwa mwaka. Na mimi nikachukua hiyo kama jambo la muhimu sana, kila mwaka mara mbili tunawaita wote, tunaona ni vipi tunaendelea namna gani, sababu hiyo tukifanya tunahusisha wananchi moja kwa moja.
Sisi tuko hapa kama timu moja, tuko hapa kama ndugu moja. Jumuiya hii yetu ni jumuiya yetu sote. Sasa sisi kama mabalozi ambao tumetumwa hapa na marais wetu, tuko hapa kuhakikisha kuwa tutaunga mkono misingi na kazi na juhudi kuhakikisha kuwa jumuiya yetu inasimama imara. Maanake jumuiya hii ikiwa vizuri, sote tumekuwa vizuri. Ushindi wa jumuiya hii ni ushindi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ni ushindi wa watu wetu.